Maranatha, Yesu anakuja. Maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Huduma ya Maranatha Camp of Prayer Ministry na huduma ya Maombi TV. Tunahudumu kuamini, kufundisha, kuhamasisha na kutia moyo kila nafsi ya mwanadamu kuamini ya kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Huduma ya Maranatha Camp of Prayer Ministry na huduma ya Maombi TV. Hatuna budi kuendelea kukushukuru, kufunua mioyo yetu pasina kinyongo ndani ya nafsi zetu ya kuwa tunakushukuru kwa uwepo wako, nia na dhamira yako ya kuendelea kujifunza, kufuatilia na kuketi pamoja nasi ili kuitazama na kuichimba dhamira hii ya kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi katika kila sura inayoweza kufunua katika kila muktadha tofauti tofauti zilizo na utofauti wa aya tofauti tofauti kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Leo tena mimi mhudumu mwako ninayedumu kuendelea kukufunulia ukweli huu, ninapenda kukualika katika sura ya 15, yaani kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15, ambapo katika mfululizo huu inakuwa sehemu ya 15, yaani episode ya 15. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako. Tunakushukuru kwa zawadi kubwa ya upendo ulioifunua kupitia kifo cha mwanao msalabani, udhihirisho ulio wazi uliojitokeza kupitia ufufuko wake. Kawe nasi tunapotafakari dhamira hii ya kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Mioyo yetu inapojinyenyekeza, kubali kukutana na haja zetu, shida, matatizo na uhitaji usioweza kusemekana kwa akili ya kibinadamu, fikra au ndimi kunyanyuka na kutoa neno lisikalo na mwanadamu. Kawe nasi katika jina la Yesu, amen. Maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15 na aya yake ya 6, maandiko yanasema, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Kama vile tulivyoanza katika sehemu ya kwanza, yani episode ya kwanza ya Mwanzo sura ya kwanza, maneno haya kilai na vishazi viambata, nikiendelea kudai na kusisitiza na kueleza ya kuwa licha ya kuwa si kila sura inaweza ikawa na neno maombi, bali kwa kila sura huweza kuinua mwangu wa kuhamasisha maombi. Sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo kwa yenyewe haina neno maombi au silabi katika tafsiri ya lugha zake za asili za awali maombi. Lakini ukweli wa kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi umekuwa ukisikika tena kwa uwazi. Katika sura hii, maombi kuwa ni maisha haijafunua tu kama mfumo wa vipande vya maisha ya mwanadamu, bali msingi wa kile anatakiwacho kukielewa aendaye katika maombi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15 hueleza kuhusu habari ya ahadi ambayo Mungu alimpatia Ibrahim. Mungu alimwambia Ibrahim atazame nyota za angani na aweze kuzihesabu, na kisha kumwambia kama vile ambavyo asingaliweza kuhesabu nyota zilizopo angani, vivyo hivyo uzao wake ndivyo utakavyokuwa. Na baada ya hapo Ibrahim akamwamini Mungu. Na Biblia kwa kusema hivyo inasema kwa kumwamini Mungu, Mungu akamhesabia kuwa jambo hilo ana haki nalo. Tunapata haki kwa kuamini, kwa kuwa sisi hatunayo haki yetu wenyewe. Muktadha huu utaelezwa kwa upana wake pasipo kudodosa dodosa katika waraka wa Paulo kwa Warumi na waraka wa Paulo kwa Wagalatia. Lakini tungali bado hatujafika katika dodoso hizo za nyaraka za Paulo, tukiwa katika safari yetu hii ya kutazama maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Kauli hii inafumbatwa kwa yeyote aliaye kwa kwikwi katika kuutafuta uso wa Mungu kwa maombi. Rafiki, Uliamua kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu katika maisha yako. Rafiki, unayetamani kuamini kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi, unapaswa kuelewa ya kuwa hatupati tu kwa kuviona, bali tunavipata tu baada ya kuamini. Ieleweke ya kuwa baada ya Mungu kutoa ahadi yake kwa Ibrahim, kitu pekee alichokifanya Ibrahim ni kuamini, na kwa kuamini jambo hilo likahesabiwa kuwa haki. Nyakati fulani katika fundisho hili la kimaombi yatupaswa kuelewa maana mbili nitakazozieleza sekunde chache zijazo, yaani maana A na maana B. Maana A ni kufahamu ya kuwa tuendapo katika maombi yatupaswa kuwa na ahadi ambazo Mungu alituahidia, kama vile Ibrahim alivyoahidiwa ya kuwa zitazame nyota hizi uzionazo angani, ndipo uzao wako ndivyo utakavyokuwa. Kabla ya imani ya Ibrahim ilidhihirika uelewa wa uwazi wa ahadi ya Mungu kwa Ibrahim. Tuendapo katika magoti katika maelezo yangu haya A, tuelewe ya kuwa Mungu anazo ahadi nyingi sana. Mtu fulani aliwahi kusema, katika kila jambo upitialo iko ahadi ya Bwana katika hilo. Yawezekana yuko rafiki aisikiaye sauti hii ambaye kwa sasa anapitia upweke mzito, akiwa kama mjane mama fulani, akiwa kama mgane mahali fulani. Elewa ya kuwa yeye alitoa ahadi kuwa yeye ndiye mume wa wajane. Kama yupo rafiki fulani apitiaye jaribu fulani au maumivu fulani mahali fulani kwa ugonjwa mzito, yeye ndiye anayejitambulisha kama ni tabibu mkuu mwenye huruma. Rafiki, yawezekana uko mahali fulani na ukiwa unapitia maisha ya upweke bila hata mchungaji au kiongozi, yeye ndiye aliyetoa ahadi na kudhihirisha ya kuwa yeye ndiye mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. Kama unapitia hali ya kukosa tumaini na kukosa amani kwa ajili ya siku yako ya kesho, yeye ndiye aliyesema ya kuwa nitawapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Kama unapitia mahali fulani ambapo huna uhakika katika habari ya kitu fulani kilichowahi kukuumiza zamani, na inawezekana unawaza kwa sababu yawezekana kitajirudia, yeye ndiye aliyetoa ahadi katika unukuzi wa Nahumu 1:9, unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso na hayatainuka mara ya pili. Kipengele A cha fundisho langu la leo ni kuelezea kwa uwazi ya kuwa yatupaswa kuzielewa ahadi za Mungu tuendapo katika maombi. Kipengele B, kitu pekee tupatacho kufanya ni kuamini hizo ahadi. Ieleweke ya kuwa kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya 6, unukuzi sahihi unasema akamwamini Bwana naye akahesabia jambo hilo kuwa ni haki. Kitu alichokifanya Ibrahim ni kuamini ahadi aliyotoa Mungu. Maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Kitu pekee unachopaswa kukiamini uendapo katika maombi ni kuamini ahadi za Mungu ziwekazo katika zile unavyoviomba. Unaomba nini katika siku ya leo? Kile unachokiomba, tafiti, chunguza, tafuta, ng'amua ahadi ya Mungu katika hilo. Huduma ya Maranatha Camp of Prayer Ministry na huduma ya Maombi TV tumedhamiria, tumeamua na tumenuia kukusaidia wewe ili kufikia maisha ya kina ya maombi ni maisha. Kama unasumbuka katika ombwe la kufahamu ya kuwa ni ahadi gani huhusiana na ombi uliombalo, usisite kuwasiliana nasi ili kukutafutia ahadi katika jambo lako, na hatutasita kupiga magoti pamoja nawe, kuomba pamoja nawe na hata kufunga kutafuta uso wa Mungu katika jambo hilo. Maranatha, Yesu anakuja. Maombi kwetu ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Barikiwa.